Baada ya kupoteza uelekeo katika michuano ya soka ya Mapinduzi. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa Hussein hapo.
Bwana Hussein, naona unashangilia sana ukipokea timu ya soka ya Yanga. Nini hasa ambacho kinakufurahisha?
Mimi nafurahi bwana, watani wangu kwanza wamepoteza. Wametukimbia, walimuogopa Namungo, wakaenda kwa Azam. Azam nao kabakiza. Hajambakiza mtu, kapiga. Sisi sasa tunataka kuambia wana Yanga, habari ipo. Tunarudi ligi kuu. Kombe tunachukua, tunarudi hapa ligi kuu. Na kombe tunakuja kulichukua hapa hapa nyumbani. Habari iwafikie wana Yanga wote
Habari gani wafikie?
kwamba Simba amerudi, huyo Sako anakuja kuwamaliza.
Amerudi bara au bado yupo visiwani Zanzibar?
Bado tunataka kuchukua kombe letu. Yanga poleni kwanza. Yanga poleni.
Na wewe ni mmoja ya mshabiki wa timu gani? Na kuona umeshika kikombe, umeshika kikombe na ukiweza kushangilia zaidi. Na anavua jezi pale. Na hichi kikombe ambacho umekishika kinaashiria nini?
Hii ni ishara ya utani, sababu hizi timu mbili zikifanya vibaya huko Unguja lazima hapa tupokeane kwa shangwe kama hizi. Kwa hiyo ni moja ya utani
Kwa hiyo hapa mnawapokea kwa shangwe ama mnawazomea?
hapa tunawazomea kwa sababu wamefanya vibaya huko, lakini ili kutokana na wamelikosa lile kombe, basi tumwaletea ile kombe hili hapa, tunafahamu. Lakini hataki kulipokea, tumwaletea hapa mali tumempa, hataki kulipokea. Kombe sasa mnataka kombe la aina gani? Kwa sababu hili hapa la ligi hamwezi kulikuta.
Unadhani mtani wako kauli mbiu yake ni kwamba kila kikombe anachoshiriki aweze kukichukua. Amekosa kombe la Mapinduzi ambaye alikuwa analitetea. Wapi umeona amefeli?
Yaani kafeli yeye, timu yake ni mbovu, kadharau kwanza. Lakini pia anapenda kujiaminisha kwamba ana kikosi bora, hajakuwa bado. Ndio maana Kikwete anamwambiaje, msitake kusajili tu kwa haraka haraka, fikisha mkataba kutaka ubingwa. Mpaka mfanye subira. Mzee akamwambia mfanye subira kwanza.
Unadhani kwamba Simba anafanya subira na amesajili wachezaji na amewaacha pia?
Simba alifanya subira muda mwingi, ndio maana akachukua kombe kwa mara 4 mfululizo. Alifanya kwanza subira, Simba alistruggle sana. Lakini mwisho wa siku baada ya subira yake ile ikampelekea kuchukua vikombe 4, akachukua FA, akachukua na ngao ya jamii. Msanifahamu? Na pia akachukua FA mikononi mwao Kigoma kule 1-0. Ni kutokana na subira alifanya Simba Sports. Alistruggle sana, Yanga wakawajiona wao ndio mabingwa wa nchi hii. Sawa, ni mabingwa, hatuwezi kuwadharau kwamba wao ni mabingwa wa nchi wa kihistoria wanajiita, lakini historia yao bado sana. Sababu Simba yeye ana rekodi nyingi sana, msanifahamu? Rekodi za Simba yeye kashafika Afrika robo finali mara kadhaa, lakini yeye bwana hajawahi kutubeba hata siku moja. Kwa nini hajajiita bingwa yeye? Wakati sisi tumeshabeba mara kibao, yeye bwana hajatubeba hata siku moja.
Wewe unachukia Yanga kujiita bingwa?
Nachukia sana kujiita yeye ndio bingwa na liliu.
Lakini si alikuwa bingwa wa kombe la Mapinduzi?
Sawa, Mapinduzi yaliyopita kwa mikwaju, katupiga sisi kwa mikwaju.
Hata yeye jana akatoka kwa mikwaju.
Sisi Azam Alhamisi, mimi mwenyewe naenda kesho Alhamisi hiyo. Tunampiga Azam ndani ya dakika 90. Msinifahamu? Kwa hiyo Simba bwana hawezi yaani kufananishwa na Yanga hata siku moja. Simba ni level za juu Afrika.
Ase bwana, wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Christian Kaguo.
Bwana Peter Christian ni mshabiki wa Simba, lakini naona kwamba hapa mnashangilia sana Yanga wakiwa wametua hapa.
Shangilii kwanza, badilisha kauli yako. Sisi tunazomea.
Mnafanya nini? Pia mnazomea.
Tunazomea. Ndio.
Mnawazomea Yanga kwa kile walichokifanya Zanzibar.
Kwa sababu kwanza wanajilinganisha na sisi. Simba imefika kwenye misimu mitatu robo finali mara mbili brother. Kitu cha kipekee hicho. Hii shirikisho sisi tunadaiwa, tulishai kufika finali. Ushanielewa? Yanga followers wao kwenye mitandao ya kijamii wako sawa na Uchebe mme wa Shilole. Unajifananisha na mimi? Naongoza Afrika namba 1, duniani nafasi ya 5. Brother, usijilinganishe na mimi. Mimi ni level zingine.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Yanga hapaswi kabisa kujilinganisha na Simba.
Kabisa, kabisa. Hapaswi kabisa kujilinganisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nafikiri unaona rekodi zetu Afrika zinatisha. Kila mchezaji sasa hivi duniani anatamani kuchezea Simba. Yeah. Oh, and you see last day Simba is a very very wonderful processing game. Yeah, like now we go to play the final league.
Okay, sawa. Mchezo unaokuja mnacheza na Azam FC katika mchezo wa fainali.
Naam, watoto wetu wa nyumbani.
Na Azam anaonekana kwamba hawasumbui kabisa. Tutegemee kuweza kuona mechi ngumu Simba na Azam katika mashindano ya Mapinduzi.
Brother, nakuhakikishia siku moja nenda pale Chamanzi. Alafu angalia maandalizi ya game ya Yanga na Simba, Yanga na Azam. Alafu angalia maandalizi ya Yanga ya Simba na Azam. Movement hakuna brother. Azam wakiandaa wakiwa wanaandaa mechi na Simba, hamna movement. Bosi mwenyewe yule Simba. Si unanielewa eh? Hao Yanga ndio waka wanakuwa na maandalizi yao makubwa kwa sababu wanajua Yanga kwani maadui zao. Sisi hapo ni wadogo zetu wale. Hawatusumbui. Ndio maana wametokea wachezaji wote ndio hao siku hizi wanatetea ubingwa tu. Kila siku.
Kwa moja kwa moja kwamba mchezo wenu na Azam mwepesi kabisa.
Mwepesi. Kwanza angalia kiwango cha Azam, angalia kiwango cha Simba.
Goli ngapi mnashinda?
4 bila wasiwasi. Wanatujua Azam tukiwahurumia pila biriani kwa wingi.
Fainali goli 4.
Goli 4 ndio bila wasiwasi.
Kwa moja kwa moja Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi.
Anakwenda kuchukua ubingwa. Kombe la Yanga hili hapa. Wasisahau kombe lao hili hapa.
Mbona mkawakabidhi kombe lao sasa Yanga moja kwa moja?
Ndio hapa ndio.
Mkawakabidhi, tena mkawakabidhi kombe lao. Tena mkawakabidhi kombe lao.
Mashabiki wa Yanga anachowaambia ni kwamba malengo yako pale pale. Hata wewe unapofanya kazi ukiwa unawaza mshahara unapanga malengo yako kwamba hii nitaenda kuspendi, hii nitafanya hiki, hii nitanunua baisikeli, sio? Likitokea dharura pale hujapata baisikeli unakuwa lengo halijatimia, sio? Kwa hiyo baada ya hilo sisi tumekosa Mapinduzi kama moja ya malengo ambayo tulikuwa nayo, lakini malengo ya jumla ya msimu ni kutoa mataji. Bado tuna mataji mengine tunawania.